Hatutaweza kukaa na askari ambaye anavujisha siri za watu wa taarifa. Tunaitegemea jamii kwenye kutupa taarifa za uhalifu na wahalifu, kwa maana wahalifu wanaishi kwenye sehemu ya jamii. Kama kuna malalamiko yote ya kwamba kuna mtu anavujisha siri, mimi naomba yaletwe na naahidi kwamba tutafanyia kazi, kwa sababu viongozi tupo, waje watupe taarifa za hao askari, tutachunguza, tukithibitisha tutachukua hatua kwa hao askari. Wananchi wana taarifa nyingi, na niendelee kuwaomba kwamba watupe taarifa ili kwa pamoja tuendelee kudumisha amani na usalama wa mkoa wetu. Lakini kikubwa zaidi, tunaendelea kusambaza namba zetu za simu za viongozi kwenye ngazi zote. Mwananchi yote ambaye ana taarifa yoyote anaweza akampa askari au afisa yoyote wa polisi ambaye anaona imani yake iko kwake, kwamba hata na mimi kuna wakati tunatangaza namba zetu za simu, ina maana ukiona kwamba msiri wako ambaye unaona kwamba unataka kushare naye taarifa ni RPC, basi utamwambia RPC. Na taarifa hata mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa ngazi yake anazipokea. Kuna wakati mwingine anatupa taarifa tu kwamba lifanyeni kazi hili. Kwa yule mtu aliyempa taarifa ataendelea kuwa msiri wake yeye, lakini sisi atatupa maelekezo ya kufanyia kazi. Kwa hiyo niwatake wananchi kwamba kiongozi yote wa serikali, kiongozi yote wa jeshi la polisi ambaye anaona kwamba anataka huyu ndo awe msiri wake kwa taarifa alionayo, basi ampatie taarifa yule, na moja kwa moja ile taarifa itafanyiwa kazi na yule mtoa taarifa ataendelea kubaki kuwa msiri wa kiongozi ambaye amempatia. Kwa takwimu ambazo tunazo kwa kipindi cha miezi 6 iliyopita, hali ya uhalifu kwa mkoa wa Tabora imepungua kwa asilimia 2.8. Yaani mwaka huu ukilinganisha na kipindi cha miezi 6 kwa mwaka uliopita. Kwa hiyo kuna punguzo la uhalifu ambao ni hizi ni jitihada za jeshi la polisi, lakini ni pamoja na wadau wananchi ambao wanatupa ushirikiano. Na kundi kubwa ambalo linatoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ni kundi la vijana ambao wanatumia vikundi vya ulinzi shirikishi kwenye kuzuia uhalifu. Kwa hiyo na ukiangalia mkoa wetu kwa kipindi hiki pia umefunguka zaidi. Matukio ya uhalifu bado kweli yanajitokeza, lakini kuna upungufu na jitihada kubwa kwa kadri ambavyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa anaendelea kutusisitiza. Kuna upungufu kama nilivyosema kwa kipindi cha miezi 6 kwa asilimia 2.8, na jitihada za kuhakikisha kwamba tunaendelea kudhibiti hali ya uhalifu zinaendelea sana. Niendelee kusisitiza kwamba kufunguka kwa mkoa kumeleta fursa. Kwa takriban wiki mbili zilizopita mkoa huu umekuwa na wageni wengi. Kwa hiyo kumekuwa na fursa za biashara, madereva wa bodaboda wanapata fursa kubwa zaidi, watu wa vyakula, maeneo ya mahoteli. Sasa hivi ukiangalia kwenye hoteli zetu kwa hapa mjini, yani hoteli unapata kwa shida, maanake kwamba tuna wageni waliokuja kwenye shughuli mbalimbali. Kwa maana hiyo niwatake wanatabora kuhakikisha kwamba hizi fursa za kufunguka kwa mkoa wetu wanazitumia vizuri kwa ajili ya kujitengenezea ajira binafsi, na pengine kama kweli kuna wanaolalamika tuache kulalamika na kutumia fursa ambazo zipo. Jitihada za kuhakikisha kwamba tunaendelea kudhibiti hali ya uhalifu zinaendelea sana.
Ninachotaka niwaambie wanatabora, vijana wangu, tujitahidi kuangalia fursa hizi zinazokuja. Kamanda RPC hapa amesema vizuri. Kwa hivyo wale wanaotafuta njia ya mkato waache. Vijana hapo wingi walilundikana hapo kwenda kuomba kazi. Hapa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kwenye geti kubwa, watu wa bomba la mafuta wameweka sanduku lao pale, ajira ya watu mafundi mbalimbali wanaojenga jukwaa, wanaoweza kusuka nondo, wana mafundi wa umeme walitakiwa, na tumetangaza kupitia redio, watu waandike barua za ajira, wenyewe watakuja kuchukua sanduku lao wakafungue na wakaite watu kwa ajili ya interview. Mpaka sasa hivi, mpaka jana niliambiwa kulikuwa kuna barua 37 tu wameandika, wameomba na tumetangaza. Kwa hivyo fursa zipo nyingi, naomba tusitafute sababu ya kufanya uhalifu. Na sisi tulisema kwamba tutaanza kuwashika hao wanaofanya uhalifu kwa sababu wanaiharibia sifa njema ya mkoa wetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.